Ndiyo wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Kristo. Ningali bado naendelea kuhusu niliyoonyeshwa mangojeo, mahali ya mangojeo baada ya kufa, na kwa wale ambao wamekufa katika dhambi wakisubiri hukumu, wakisubiri mateso ya milele. Lakini kwa wale ambao wamekufa katika Kristo, wameishi maisha ya utakaso, ya kumwogopa Mungu, wale ambao wametakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, wale ambao wamekombolewa, wanasubiria raha ya milele, wanasubiria furaha ya milele. Haleluya! Wanasubiria harusi ya mwana kondoo, wanasubiria kuvikwa taji. Oh, heri wafu, heri wafu wanaokufa katika Kristo, maana wamepumzishwa na taabu zote, maana wanapumzika. Haleluya, haleluya! Wanapumzika, wako na kimya, wako na amani, wako na furaha. Lakini wale ambao wamekufa katika dhambi, roho zao, nafsi yao haina amani. Hakuna amani kwa wenye dhambi, hakuna amani, hakuna amani. Ndugu zangu, kama vile nilivyowaambia hapo, mambo niliyoonyeshwa na katika hiyo hiyo juma ambayo nilionyeshwa hayo mambo ya watu ambao wanangojea hukumu na wale ambao wanapumzika wakingoja uzima wa milele. Nilikumbuka tena hali ya wale watu ambao wanangojea hukumu, wanaongojea kutupwa katika moto, katika mateso ya milele, wanangojea kusaga meno, kulia ole ole, oye oye. Na kwao itakuwa mwisho, trop tard, hakutakuwa tena ukombozi. Wale ambao wamemkataa Kristo baada ya kufa wanateseka, wanateseka. Kwa nini niseme hii? Katika hali hii hii ya mafunuo, niko tu naoneshewa hivi vikundi viwili, kikundi cha wale ambao wanamcha Mungu na wale ambao wamemkataa Mungu, wale ambao wanaishi katika maisha ya uvuguvugu, maisha ya michangamano ya kuchangachanga, wale ambao hawako baridi, hawako moto, na wakisha kufa wanangojea hukumu. Sasa nilikiona wale watu ambao walikufa katika hali ya dhambi, katika hali ya uvuguvugu, hawana amani. Ni watu ambao hawana furaha, watu ambao wana hasira ya ajabu, hasira ya ajabu. Nikakumbushwa, kumbuka, mara nilikuwa nikishughulikia wale watu, wale wazee ambao mara Hawana tena akili timamu, hawajui tena wanalolifanya. Wanapokuwa katika hizo nyumba za mangojeo, wala ile nyumba ya mapumziko, nyumba ya mapumziko, maison de repos, wale ambao hawakumkubali Kristo, hawakumtumikia Mungu, wana hasira ya ajabu. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nikimshughulikia tu, nikasikia na nikokota nywele makina hasira na kokota sasa vile nitoshe nywele zote mkichwa, iko na kokota, nikalalamika. Nikasema ni nini? Ana kuangalia na macho unashituka. Niko nasema mambo sio katika ndoto, niko nasema mambo jinsi yalivyo, lakini mukihali ya kibinadamu. Sasa Bwana ananifungua macho kunionyesha mfano. Sisemi kama wale watu wanangojea, ni mfano jamani, ni mfano wa wale watu ambao wamekufa katika dhambi, wana hasira. Ule alinikokotaka nywele, mwengine nilikuwa tu mbele yake hivi, nikasikia mkono mulicho pa, ananipiga pa ngumi mulicho, nikasema ni nini? Na anavizia tu macho ili aniharibishe macho. Nikasema njoo hasira gani hii? Hasira gani hii? Na wengine utasikia haujizania, haujiatendre hata kukitu, unasikia tu ngumi pa. Mwa hii juma iliyopita sasa vile niliwaambia Bwana iko ananifunulia mmoja usiku, niko namshughulikia nimulalishe, alininyongola, alinilumiza, sijue nilikamataka video mbele, sijui kama inaonekana vizuri, naogopa kutikisika sababu hapa sijui kama inaonekana. Alininyongoa damu ikaanza onekana. Bulipo kucha mwengine mimi naambia natafuta kukutengeneza, naye alinikamata na likucha akanilumiza hapa hivi. Kunaanza pona, kunaanza pona. Yaani alikuwa na hasira, hasemi kitu, lakini akaninyongola hapa hivi. Nikasema ni nini bandugu? Niko bananifuatia nini? Nikakuwa naona wengine mara unaenda unawasemesha hawatakusemesha, hataki kukuona, hataki kukusikia, hataki. Na kama vile wamoja wanakuwaka tuseme ba raciste, kuko bamwa benye biko habapendi baone weusi, wana hasira juu ya weusi. Yaani akikuona naona kama vile anaona adui. Kuko mumata kutukana unashangaa. Mama alikuwa ananitukana anasema wende pamoja na mangombe hapa hapa kwenye tuko watu wote ni weupe, ni wazungu, ni weupe, wende unawe. Wanawaza mtu mweusi maana ni mtu mwenye kwa uchafu, watakutukana na hasira moya ajabu benye biko racist. Na hivyo hivyo ndivyo watu ambao walikufa katika dhambi wanakuwa na hasira, wanakuwa na majuto, wanajua ni mwisho, hakuna tena kutubu, hakuna tena tegemeo, hakuna tena tumaini. Ni watu wanakuwa tu na hasira. Kuko wenye wanabakia habatasema, wanajifungia tu. Na kama vile niliwaambia wale watu ambao walikuwa wanalia, ule mtu ambaye alikuwa analia anasema, Mungu nilikufanyaka nini kusudi niteseke hivi? Wanakuwa wanalia mama, mama. Wamoja watalia mama, baba, mchungaji wangu, kwa nini haukuniambiaka vizuri? Haukusemaka sana, haukaziaka sana, ungekaziaka sana kuna sana ingebadilikaka.
Yaani wamoja watatafuta tafuta masababu za ajabu. Na mimi hii ni mawazo yangu binafsi, nafikiria wale watu ambao wanaonyeshwa katika ulimwengu wa roho wanabebwa huko pasi ya mangojeo, nawaza wale watu wana hasira, ikiwa wale watu wangali hai wana hasira, na wengine wana majuto, na hata wengine wanatuma ujumbe duniani. Tukiona habari za yule tajiri alikuwa akimwambia, kama vile maandiko yanasema, akamwambia baba Abrahamu atume watu, kama sidanganyiki, atume watu duniani kuambia ndugu zake wasiende kule kwenye iko, sababu anateseka, anateseka. Wamoja wanatuma ujumbe, hawapendi ndugu zao waende kule kwenye biko wanateseka, maana ni mahali pabaya. Abrahamu akamwambia huko kuna Musa na wengine manabii, wasipowasikia wale. Huku duniani tungali na watu wa Mungu ambao wanatoa neno, watu ambao wanatumwa na Mungu kuhubiri, wachungaji, wainjilisti, waimbaji, waombaji, watu mbalimbali ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu wanatumwa duniani, lakini mara watu wanafanya mioyo kwa migumu. Na katika tu Mafunuo nikafunuliwa wale watu ambao wanangojea uzima wa milele. Maandiko yanasema huko katika pumziko, katika repo. Tukiona habari za Samueli wakati walipoenda, Sauli alitafuta kwenda kumsemesha na amekwisha kukufa. Akasema, kwa nini unani deranger, unanisumbua katika pumziko langu? Wanapumzika. Sasa nilikia kutana katika watu hawa ambao wako katika hiyo nyumba ya mapumziko ya repo ambayo inasemeka kuna watu ambao wamejitoa kwa Yesu, lakini ni wachache, ni wachache. Kuna mmoja ambaye ananiita dada, dada yangu mzungu, sio mmoja, hata wangapi. Sasa yule mumoya, yeye kila wakati ni nyimbo, anakuwaka naimba na furaha, ni wa furaha tu, na ananiambia Mireille, tunapaswa kushuhudia, tunapaswa kutemwanyia imani yetu, kuambia watu. Anahubiri wenzao wazungu, anawaambia juu ya Yesu, anawaimbia. Wamoja wanadharau, watumishi wengine manake wanaona kama vile anawafanyia fujo, sababu anaimbaka usiku na wengine washalala. Iko na furaha, furaha, furaha iko inapanda ndani yake. Na wengine utaona tu wako maki iko tu na shwari, niko na amani. Kama mmoja aliniambiaka, nilimwambiaka siku moja tutaishi pamoja na Yesu. Akaniambia, mama Mireille, Mireille, no, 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 no. Hatutaishi pamoja na Yesu. Tunaishi pamoja na Yesu na tutaendelea. Yaani tunaendelea, tayari tumeishi pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusingojee tuase kule nje tutaenda ishi, lakini hapa tumeanza kuishi pamoja na Yesu. Kuna watu ambao wanakuwa na matumaini, lakini kuna wengine ambao hakuna tumaini kwao. Ndugu zangu, maandiko yanasema katika kitabu cha Yuda, tuipiganie imani. Tukianza sura yake ya kwanza hadi ya tatu na tukishuka tu chini, maana kuna watu ambao wamejiglise, wameingia ndani yetu, ambao tayari wamekwisha kuhukumiwa au Wao hawana tena tumaini ya kusema wataingia katika lango lile. Kumbe kuko watu ambao wako duniani kukosesha tu wengine amani, hawapendi wengine waingie katika raha ya milele, kama vile wivu ya shetani. Hapendi tumkaribie Mungu, hapendi tu benefisie wala tuwe turizi pamoja na Yesu, tufaidike yale ambayo Bwana ametuandalia. Wanapenda watukoseshe mbingu, sababu hukumu yao tayari wamekwisha kuhukumiwa, tayari wamemkataa Yesu zamani. Kama vile ninavyosema katika mavideo zangu, kuna watu ambao unaenda hubira na kuambia sitaki kukusikia, mimi simjali, simuamini, maki nimeambiwa mengi. Watu ambao mara tunatumika nao wa hisia moja, ba lesbienne, batakwambia maneno unaishiwa. Nimepongeza watu ambao hakika bado wanamtumikia Mungu, wanamkaza Mungu katika ulimwengu huu, katika nchi hizi za kigeni. Maana nchi hizi zimekufa, zimemkataa Kristo, zimekataa uzima. Tayari wamekwisha kusinye kontra, watenda jehanamu, na wanakuambia waziwazi. Wamoja wanasema Mungu anitie kwenye atanitia, sijali. Hawajali na uzima wa milele. Hukumu wengi, hukumu yao tayari imekwisha kuwa prononce. Kwa hiyo tusiige dunia, naambiaka watu tusiwaige, tusiige. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Tutafute Bwana, ni muda wa kutafuta Bwana. Hapa ni saa 7 na bitu ya usiku, lakini nasema nitahimiza watoto wa Mungu. Ndugu zangu, najua ya kuwa watu wengi hawasikie ujumbe zangu, ni wachache tu, na Mungu awabariki wale wachache ambao wananifuata. Lakini najua siku moja, siku moja mambo yataripuka na watu watapata ujumbe, watu watafuata. Ndio maana mimi sikati tumaini, mimi nafanya kazi tu, sijali umati wa watu. Najua kuna walengwa na ninajua kuna siku moja, one morning, mambo yatabadilika. Nilitafuta kuwahimiza ndugu zangu, muda wetu ni mchache, tutumike kazi na bidii. Adui na watu wake wamefanya mambo mengi, wametia mikataba mingi, wameleta kazi nyingi, shughuli nyingi, ili watu wasipate muda wa kutafuta uso wa Bwana, wa kumtumikia Bwana kikamilifu. Nasikia wamoja wanasema tuko busy busy, mchoko mwili, kazi inakuwa nyingi, lakini jameni, nawaambia hatuna excuse. Maandiko yanasema ya kuwa tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Yote, yaani tukiwa hata katika nchi hizi ambazo kazi ni kazi tu, lakini kuna namna anayetuwezesha na tupatia nguvu hata ya kupunguza muda wa kulala. Mimi nitalamkia huku kazi, napasha kuwa kukazi na saa 12 ya asubuhi na 45, 6h45 napasha kuwa mkazi, lakini kwa saa 7 na vitu sijalala, dalala kama ni saa 3. Bwana atanitia nguvu sababu nimefanya kwa utukufu wake, na wakati ananipa muda wa kupumzika napumzika. Tutumike kazi, maana nafsi nyingi zimepotea, watu wamepotea, walio katika hizo nyumba za mapumziko wengi wamepotea. Ninapoona wanakufa kila siku, kila wakati wanakufa, naambia Mungu, hizi nafsi zinaenda wapi? Hizi nafsi ziko zinakufa kila siku, zinaenda wapi? Mbona wengi hawakujui? Oh. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mhubiri, jameni, Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke muumba wako katika maisha yako kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla hazijakaribia siku utakayosema mimi sina furaha katika haya. Tukisoma tutaelewa zaidi. Mungu atusaidie. Biblia yangu ningeisoma lakini imekuwa mbali, naogopa sababu picha hii simu hii ninayo rekodi ndani sio, haiko simu ya iliyo nguvu ya, lakini ningewasomea. Mkumbuke muumba wako, mkumbuke Mungu maadamu ngali na nguvu. Hawa wazee tuko tunachunga, bamenifundisha mengi. Utaona mzee amekuwa mtoto, hajui tena nalo lisema, hajui tena kama Yesu yuko, hajui tena kama alitumikia Mungu wa moja wamoja. Unawaambia hii neno sai, wanakuuliza hiyo mara ngapi? Akili zimepotea, maki wanafanya mambo, unajiuliza nini? Kumbe kama ungali na akili timamu, ungali mzima, ungali na nguvu, ungali na bidii, ungali na juhudi, mtumikie Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa mali yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa nafsi yako yote. Ujitoe kinaganaga kwa Mwokozi kabla haujakufa, kabla haujakufa, kabla ungali mzima. Haleluya! Kabla ungali hai, kabla ungali na uwezo, hey, mtumikie Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Nilitamani kuambia hivyo. Oh, Yesu. Ninatamani kwenda mbingu, nchi yangu niliyopewa na Mungu kwa imani. Ni shangwe bora kuona muji ule, kwa kwenda kule sitaogopa kitu. Ee Baba yangu niongoze, unisafishe kwa damu ya Mwokozi, nifananishwe na theluji, unibatize kwa Roho Takatifu. Haleluya. Amani kwetu na matumaini tele, salamu toka kwa Mungu wa milele, ni posho ya watumishi wa upendo, tutaurithi uzima wa milele. Haleluya! Nimetia moyo wale ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninawatia moyo, ninawapongeza, mubarikiwe, maana hamutaona tena kifo, mauti ya pili. Hakuna tena hukumu kwenu kwa wale walio katika Kristo. Haleluya! Maana mutavikwa taji, maana mutapanguzwa machozi, tutapanguzwa machozi, maana tutatembea katika, haleluya, njia ya dhahabu safi, tutagusa ukuta wa jaspi, tutakula matunda ya mti wa uzima.
Mji ule hauhitaji jua wala mwezi, lakini utukufu wa Bwana unang'aa. Oh, ndani yake hakutaingia chochote kilicho kinyonge, wala watendao maovu, lakini ni wale waliosafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tutaona wapendwa waliotutangulia. Ninapokumbuka jinsi nitamwona baba yangu akiombo mbinguni, nina furaha. Nitaona wateule watakatifu wengine katika mji ule. Kwenda kule sitaogopa kitu. Ndio maana siogopake kufa, siogopake tena kufa. Mbele nilikuwa naogopa, lakini nilipokuwa na assurance ya wokovu, ya salut, siogopi. Najua katika mji ule ni mji mteule, mji mtakatifu. Nitaona manabii wa kweli, manabii wa kale katika Kristo. Nitaona mitume, nitaona marafiki wapendwa, oh, haleluya, walioishinda dunia. Oh, wapenzi, rafiki na wale waliomaliza safari watashangilia kabisa kwa ajili ya damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na tutawaona mjini katika makao ya raha. Tumaini letu ni hili, tutakusanyika mbinguni, tutakusanyika katika mkutano mkubwa, mkutano mteule, watoka mabondeni, watoka milimani, watoka katika shida, katika taabu, katika oh glory. Tutakusanyika kwenda mbinguni, hatutaogopa tujapopita katika vita. Haleluya! Wimbo ya wokovu namba 67. Tunakaribia mbingu katika yote, hatutaogopa. Tujapopita maji mengi hayatatumeza, tujapopita katika moto haitatulunguza. Tuwe na imani, tuwe na imani. Kwa imani tutaingia mbinguni, hatutahukumiwa tena, hatutateseka pamoja na waovu. Tumekataa, hapana. Tutamwona Kristo wetu, Mwokozi wetu aliyetununua kwa damu yake, tutamwabudu. Mwenyezi amejenga muji, mfalme wa huko ni Yesu. Yesu Kristo ndiye mfalme wetu. Yohana aliyouona, oh, kushuka kutoka mbinguni, ukuta ukawa wa jaspi na njia ya dhahabu safi. Wakati nitakapohama nitachukuliwa Sayuni. Kuna wale ambao watakusubiri malaika, unapohama wanakupokea, unakaribishwa, unavikwa vazi nyeupe, unapanguzwa machozi. Karibu. Bwana Yesu anakuambia karibu mwana wangu, ulifanya vema, mtumishi mzuri, ulijinyima, ulijikana, ulijisahau kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Ulifunga, ukatoa mwili wako ukakuwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Mara ukakataa usingizi, ukakataa chakula, ukakataa dhambi, ukakataa mambo ya ulimwengu, ukakataa mapambo ya ulimwengu, ukajitoa kinaganaga, maana uliona ya kuwa hauwezi kulinganisha utukufu utakaokuja na mambo ya ulimwengu. Haleluya! Huwezi ukalinganisha uzuri wa Yesu na haya ya ulimwengu. Maandiko yanatuambia tusipende dunia na mambo yaliyomo, maana yaliyo katika dunia Kiburi cha uzima, tamaa ya macho, na hiyo haitokani na Mungu, inatokana na dunia, na dunia inapita na tamaa yake, lakini afanye mapenzi ya Mungu ataishi milele. Na kujua mapenzi ya Mungu ni kutokutofananishwa na ulimwengu huu, na namna ya kuishi kwa huu ulimwengu ni kutoa mwili uwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Nampenda Yesu. Yaani niko nasikia niseme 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 kuwatia moyo walio ndani ya Kristo wasiogopi, na wale ambao hawamjui Yesu wasikie maneno haya, wabadilike, watubu, waache njia zao mbaya, wajitoe kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo atangaziwe dunia nzima. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ametupatanisha na Baba, hakuna mwingine wa kutuombea. Kuna watu wengi ambao wananiambia tumemuomba mtakatifu fulani, mtakatifu fulani, mtakatifu fulani. Ambia hapana, Yesu ndiye njia, hakuna mwingine, hakuna vya kuendea watakatifu fulani, hapana. Na cha ajabu, nilikutaka mama moja iko nasoma kitabu, nikashangaa. Alikifichaka, lakini nilikuwa shaona kidogo. Alikuwa akisoma kitabu cha iko nasema na Maria. Kwa hiyo kitabu wanaandika juu ya Maria, yaani wanaambia Maria, wako naambia Maria kila kitu. Na kwa ile fasi sikuoneka wanasema hata Yesu mwanao Yesu, lakini Maria ndio alikuwa analomba kila kitu. Nikasema ningetamani kusoma kupata hiyo kitabu nijue kwanza mengi. Kuko mambo mengi watu hawajui, wanafichwa, lakini wale ambao wanajua siri, kuko mambo mengi nafichwa kwa watu jameni. Katika hiyo kitabu pale kwa nilisoma, hawaambia hata Maria utuambilie mwanao Yesu. Ni Maria ndio wanamlomba kila kitu kama vile Mungu. Nikashangaa, nikasema njoo nini? Ule mama akafichaka akanambia na kuheshimu na vyako venye unaamini na mimi njoo vyangu. Nikasema hivi sikusomaka hiyo kitabu yote, sijui nini iliyo ndani. Sitasema mengi, lakini pale kwenye nilisoma, jameni, nilishangaa. Mungu atusaidie. Watu wanaopotea macho yao iwekwe nuru, wajue ya kuwa hakuna mwingine wa kututetea, hakuna ondoleo la dhambi, hakuna mwingine wa kutuombea, hakuna ingine njia isipokuwa Yesu Kristo tu tu. Mungu atusaidie na Mungu atubariki. Amani kwenu.